Ni Oriati Bim, coming senator wa Siaya County.
Ndio hiyo.
Kuna kitu yenye sisi wananchi tunaona na tumegundua. Hao wabunge wetu, hao wabunge wa ODM saa hii wana defend serikali na they are part of body. Unaona? Saa hii wanasema ya kwamba eti hao watu wanakuwa adopted au wajui abducted.
Abducted.
Eti serikali haifanyi mambo kama hiyo.
Ongea Kiswahili sanifu.
Mambo ya ujinga. Hiyo ni mambo ya kumbavu.
Ongea Kiswahili sanifu. Ongea Kiswahili sanifu.
Hakuna venye nyinyi muliahidi wananchi usiku.
Wacha kuongea Kiswahili kingoko ngoko.
Lenga ana poka pale. Hakuna venye watu, mi unajua mkono yangu inakuanga rahisi.
Na supige.
Hakuna venye watu wanakuwa kidnapped, hata niseme kwa hiyo Kiswahili kinini, wanakuwa kidnapped na mbunge anabeba mdomo yake anasema ya kwamba sio serikali inahusika na hiyo mambo. Kumbe ni nani anahusika na hiyo mambo? Hii ni ujinga. Na ndio maana sisi kama wananchi, sisi kama mayouth tunasema ya kwamba baba wewe enda AU. Enda AU. Ukishaenda AU tutadili na hao watu sacafoniously, thoroughly, actworkly, complexly. Kwa sababu tunaumia na watu wana defend serikali ya William Samoei Ruto. Mbunge wangu wa nyumbani, mbunge wangu na nyumbani hakuna kitu amefanya.
Kwani 207 haku protect baba?
Usiku nyamaza tu, usiku nyamaza tu.
We.
Ubunge wangu wa nyumbani hakuna kitu anafanya. Elisha Kuba mwambie tu mambo ya kukula wanawake za watu, lakini kazi hawezi fanya. Christmas ndio hii ilifika, hata kuna kitu inamefanyia watu wa Gem.
Ati anauliza, nilisikia anauliza ati ground iko aje?
Tunaambia Elisha, saa hii uko kwa serikali bwana, 2027
Mama pango na ademisa ngenya.
mbio yenye utaenda hautaiamini.
Ya, ne.
Sifuna kama seneta, wewe saa hii unachukua direction from Raila kuliko uchukue direction kwa wananchi.
Dongi muwa.
Nyinyi wote mtaenda nyumbani. Gladys Wanga, saa hii unalamba matako ya serikali, hauwezi fanyia watu wa Homa Bay kazi.
Ruto, Gladys Wanga, Ruto na Gladys Wanga, Ruto, Ruto,
Wewe nataka kuambia Gladys bwana na usiku wangu unatufanya hapo haya.
Ruto, Gladys Wanga.
Bwana usiku na nataka kuambia Gladys Wanga, saa hii una defend serikali na mwili yako yote, na wakati mko kwa hiyo serikali mlikuwa mnapigia watu kelele. Nataka kukuambia wananchi wako na hasira na nini sana. Nyinyi ni maslahi kwenu wa ODM. Munaenda nyumbani 2027, wabunge wa ODM wote munaenda nyumbani. Then hii party ya ODM tunaenda kumalizana nayo once and for all. Party ya uwezi, party ya watapeli, party ya nitaki mavijana. Bwana tunawaambia hivi, hii party ya ODM mtu akikuja kukampeni nayo coming 2027 hatutakupatia kura. Hatutakupatia kura. Tumeona kitu wanafanyia wananchi. Wamejoin government. Sasa kabla watetee wananchi, wamewacha wananchi wanajitetea peke yao. Raila Amolo Odinga, kama hii party yako ya ODM na hiyo freedom yenye ulileta ndio maana unatutesa hivi. Chukua freedom yako tubaki venye tuko. Chukua freedom yako. Mimi chukua yangu kwao. Chukua, sitaki freedom ya Raila Amolo Odinga. Kama hii serikali yenye inaumiza watu Raila Amolo Odinga ameungana nayo, na mimi kama Oria siwezi mkataza juu alinipatia freedom. Achukue freedom yake. Achukue. Junet, wewe koma kwa babu. Nataka kuambia Junet akome kwa babu jinsi matako zimeachana. Babu sio rika yako, hata kimasomo, hata kiurembo na kila kitu.
Wewe
Ukome kwa BabuOwino wewe Junet. Hii nakuambia for free. Na nataka kuambia Junet, wachana na Babu Owino.
Junet, babu sio klasi yako, na babu amesoma kuliko wewe.
Eti Junet,
Kwanza wewe Junet, wewe ni AL-SHABAB.
Junet si Mkenya. Nataka kuambia Junet awachane na kwanza, hao ndio wana kidnap watu. Wakina Junet ndio wana kidnap watu.
Wakipeleka Tanzania, wakipeleka wakitransfer.
So nataka kuambia Junet, koma kwa BabuOwino. BabuOwino sio rika yako. Tunajua mnawazuia BabuOwino. Mutaki BabuOwino akuwe gavana wa Nairobi na atakuwa.
Wewe
Atakuwa. Whether Raila muongoze, whether Raila simuongoze,
Junet ananyang'anya watu mashamba huko Migori County.
Babu atakuwa governor.
Suna Migori. Leo nimesema kama usiku wa manane.
Utapewa.
Wananyang'anya watu mashamba, wanauziwa Waria ndio wako wengi huko. Wako najua walizaliwa huko ama. Walizaliwa huko ama.
So nataka kuambia Junet. Junet, tunakuambia upende babu, umchukie babu, sisi tunampenda na tutampea governor 2027.
Na babu ndio dawa yako. Babu ndio dawa yako.
Wewe hiyo uwizi yenye uko nayo,
Babu ndio dawa yako JunnetMohammed.
uwizi ya Junet ya kuiba mashamba kwa watu wa Suna East itakoma 2027 na unaenda home, kwa sababu 2027 hatutasikia mambo ya Raila, hatutasikia mambo ya Raila, tutachukua our own route, kwa sababu route ya Raila Amolo Odinga imetumiza.
Route ya Raila Amolo Odinga, gavana wangu Orengo ana dance tu ajawa. Gavana ana dance inda. Kabla peleke maendeleo Siaya County, mwambie tu mambo ya kudance inda. Gavana, mwambie Oburu, mambo ya Oburu amezeeka tu 80 years, bado eti anatuongoza. Mimi nimezaliwa nikipata Oburu kama bado anaongoza. Kwani hii serikali hii Siaya ni ya Raila Amolo Odinga?
Na Raila pia usimame uongoze.
Siaya ni ya Raila Amolo. Ndio maana nimesema 2027 mimi nakuwa gavana. Nini? Senator wa Siaya County. Mimi sitaki kujua. Hii Siaya County sio ya Raila Amolo Odinga. Siaya County ni ya wananchi. Sisi ndio sisi. Sisi ndio Siaya County ni yetu. Tunakuambia hao wazee wanaenda nyumbani. So mimi ni chenye nataka kuambia Raila Amolo Odinga, tunajua umenyima Babu tiketi ya ODM, lakini sisi wananchi tutampea tiketi yetu. Na atakuwa governor upende usipende. Tunajua hutaki Babu juu Babu anaenda governor then anaenda president. Wewe hujai kuwa president. President imekushinda kukua, ndio maana unazuia BabuOwino. Na sisi tunakuambia BabuOwino atakuwa president wa hii nchi mbele yako, kwa sababu Raila hatakangi kukuwa president.
Hapana.
Sisi Wajaluo tumeuliwa kwa sababu ya huyu mzee. Sisi Wajaluo tumeenda maandamano, tumekuwa kidnapped, tumenyongwa, lakini huyu mzee hajawahi ona hiyo. So kama ni freedom yako ndio maana unatutesa. Take back your freedom. Asante.
Asante sana. Nimesikia Oria pia umeongea kuhusu baba. Na sasa unajua tuongee jambo mingi, maana saa ingine mtu anaweza sema umelewa ama umekunywa sijui nini. Anajishuku. Baba ndio mtu mkongwe katika hii Kenya yetu. Manake yeye ndiye alileta hii freedom, ndiye amefanya mpaka saa hii usiku wa manane anaongea hapa saa hii usiku. Na mwish Merry Christmas na bado nataka kuambia Haile Selassie, Haile Selassie, Haile Selassie, wachanga kutusi BabuOwino, when you're next.
Haile Selassie. Haile Selassie ni nani?
Haile Selassie ule mbunge wa Mumias, Peter Salasya, wachanga kutusi Babu. Kila saa tunakuona unakula githeri kwa gari yako. Hatujaiona mambo fulani, jambo fulani umezindua ati yo leo nimelaunch. Hapa Nairobi tumeona BabuOwino amezindua mpaka watoto wanasoma na mabasi. Hata kuna siku zilizopita tulikuwa na Babu alitolea mpaka mabasi. Yeye yake iko wapi? Mara unapata ati ako kwa swimming pool. Na kule kwake kule Mumias ni nini anafanyanga? Nataka kukuona. Anaitwa Peter nini?
Peter Salasya.
Nataka kukuona leo. BabuOwino sio klasi yako, na usiku wa manane nimekuambia leo. Direct usiku wa manane nimenyamaza nayo usiku wa manane. Wachana BabuOwino. Wewe baadaye atuliambia Babu siku moja ati uko na magunzi. Gunzi gani? Gunzi ya nani? Gunzi ya huko. Gunzi ya kutoka ushago hapa watajua hata njia ikitokezea. Wachana Babu. Babu hata anajua pale unakaa, ashajua mpaka ni dawa. Wewe Peter anaitwa nani? Peter Salasya. Chunga Babu na uachane na Babu na ukome kwa Babu kabisa. Usiku manane nimekwambia.
Omba Christmas.
Leo nataka kusifu huyu Ali Hassan Joho.
Salimia watu wa media. Salimia watu wa media.
Ali Hassan Joho.
Malizia Ali Hassan Joho.
Ali Hassan.